Wahamiaji wanaishi kwa hofu nchini Marekani huku kukiwa na ongezeko la harakati za kuwahamisha. Haya yanajiri huku utawala wa rais wa Marekani Donald Trump ukizidisha misako ya kuwafurusha wahamiaji haramu. Jamii ya Afrika nchini Marekani ina wasiwasi ikihofia kuwa wanalengwa. Nimezungumza na mchambuzi wa siasa za Marekani Mubelwa Bandio na ameanza kwa kuelezea hali ilivyo.
Kwa hiyo hofu unaweza kuenda kwenye mambo mawili. Kwanza, kwa sababu tayari kumeshakuwa na uthibitisho kwamba wanaochukuliwa ni zaidi ya wale ambao tunaambiwa kwamba wanalengwa, si tu wahalifu, lakini baadhi ya watu ambao hata kama hadhi zao ndani ya nchi hawako hapa isivyo halali, lakini kama hakuna ukamiliko na pia haujui wanaweza wakatumia vigezo gani kuhalalisha wewe kuonekana sio halali, unakuwa umeondoka. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao bado wako hapa kihalali, lakini hadhi zao si raia. Basi wanakuwa wanahisi kwamba kunaweza kuwa na vitu vingine ambavyo vinaweza vikatumika dhidi yao, na si tu watu weusi na si tu wa Afrika tu, hata watu kutoka katika baadhi ya mataifa ambao walipewa special status kama Venezuela. Hao ndio wana hofu zaidi, kwa sababu licha ya kwamba wako hapa kihalali, lakini Rais Trump alishasema ana uwezo wa kufuta hiyo hadhi ambayo imewafanya waendelee kuwa hapa nao wakaweza kuchukuliwa.
Naam, na kwa wahamiaji ambao wanaishi kihalali, kwa nini nao pia wamekumbwa na hofu?
Kwa kuna baadhi ya mambo ambayo yanatokea hapa. Kwanza wao walisema kwamba wakija sehemu wakakutana na wakakuta kuna mtu ambaye wanamtafuta labda akiwa ni mhalifu au huyo wataondoka naye, lakini pia wanaweza wakachukua wale ambao wako pamoja naye. Kwa hiyo tumesikia baadhi ya ripoti ambazo baadhi ya watu wanasema kwamba hata kama walikuwa hapa kihalali, lakini katika ule msako wa kuchukuliwa na wao wakakuwepo. Lakini pia hata hapa eneo nililopo, sio mbali tu Alexandria, kuna mzee mmoja alikuwa anazungumza kwenye redio hapa, yeye ni mzungu kabisa, miaka 50 na kitu, akasema walikwenda nyumbani kwake, wakagonga mlango, akasema namtafuta mtu ambaye alikuwa na jina la Kihispaniola, kwa maana kutoka maeneo ya Mexico ama Amerika ya Kusini. Akasema sio yeye, kwa sababu katika nyumba ile anaishi peke yake. Walipogonga mlango upande wa pili, akafungua mwanamke mwenye asili ya Kispanish na wakaingia kwa nguvu, wakaweka kila mtu chini pamoja na watoto, wakataka wakalazimisha kumpata huyo mtu alipo. Huyu mzee wa kizungu akasema, nilikwenda nikawauliza, kwani ni lazima muwe mnatumia nguvu kupita kiasi? Askari mmoja aligeuka akamwambia, na wewe unataka kujiunga na huyu, unataka kwenda naye? Unaweza ukaona kwamba alichokuwa akizungumzia ni kwamba hadhani wanaoathirika ni watu tu ambao wana shida, lakini namna ambavyo hii kusanya kusanya inakumba watu. Akasema kama mimi mzungu niko hivi, imagine kama ningekuwa ni mtu pia wa asili ya Mexican. Sasa hivi una hatia mpaka pale utakapothibitisha kwamba hauna hatia, ambacho ni kinyume kabisa na utaratibu hapa Marekani. Kwa hiyo hofu iko hapo kwamba wanaokukusanya wanaweza wasipate muda mzuri wa kukusikiliza au kukupa muda wa kuweza kujishuhudia, utakwenda kuthibitisha uhalali wako mbele huko. Na hiyo ni changamoto nyingine, kwa sababu kwa baadhi ya watu kutokuwepo kazini kwa siku 2, 3, 4, 5, maisha yamebadilika na vitu vingi vimeshaharibika pia.
Naam, na balozi hazingilii kwa njia yoyote kuweza kusaidia?
Mpaka sasa sijasikia chochote kutoka katika balozi. Ambacho nimekiona ni baadhi ya makundi ambayo yanashughulika na masuala ya haki kwenye nyumba za ibada wametoa wakituletea hata hizi kadi ndogo ndogo kuweza kutuambia kwamba una haki kiasi gani, yule mtu anayekuja kwako anatakiwa akuonyeshe nini, na inaposhindikana kabisa unaweza hulazimiki kumfungulia, unaweza ukasema kwamba wacha niongee na mtu au niongee na lawyer au nifanye hivi ili iweze kutekelezeka.
Naam, huyu amekuwa kunradhi msikilizaji, huyu amekuwa ni mchambuzi wa siasa za Marekani Mubelwa Bandio, na alikuwa tu akituelezea hali ilivyo kule Marekani ambapo wahamiaji kwa sasa wanaishi kwa hofu nchini Marekani, wakati ambapo rais wa Marekani Donald Trump anazidisha misako kuwafurusha wahamiaji haramu kutoka Marekani.